Lakini yaliyotokea nchini kwetu yametutia doa kidogo, kwa hiyo huenda yakatupunguzia sifa ya kupata hiyo mikopo kwa urahisi kama tulivyopata muhula wa kwanza wa awamu hii.
Haya haya, rais anasema nchi imepata doa. Nachoka mimi. Rais anasema nchi imepata doa.
Muhula wa kwanza wa awamu hii tulikuwa tunapata sana kwa sifa zetu, kwa msimamo wetu, kwa kazi tunavyofanya, lakini doa tulilojitia huenda likaturudisha nyuma.
Sasa tunatokaje hapo? Sasa tunatokaje? Eti nchi imepata doa, yaani kama nguo nyeupe imepata doa, unafanyeje sasa?
Kwa maana hiyo, tuna kazi ya kutafuta fedha humu ndani, kutumia rasilimali zetu alizotupa Mungu. Tutaangalia njia gani tutazitumia tupate fedha ili tukatekeleze miradi ile ambayo tunakwenda kutekeleza.
Tunaambiwa nchi imepata doa. Ili doa kasababisha nani? Yani nani kasababisha ili doa?
Kubwa zaidi, awamu ya pili, muhula wa pili wa awamu ya sita, tutaanza kufanya miradi wenyewe, alafu mashirika yatatukuta njiani, tutakwenda nao.
Yaani kukopa hatuwezi, kupata misaada hatuwezi, yaani hatuna ushirikiano na dunia. Dunia yote inatuangalia vibaya. Rais amesema nchi imepata doa.
Lakini yaliyotokea nchini kwetu yametutia doa kidogo, kwa hiyo huenda yakatupunguzia sifa ya kupata hiyo mikopo kwa urahisi kama tulivyopata muhula wa
Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo, nachoka mimi. Kama tumepata doa, na basi mimi nachoka. Na nimemaliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Ina maana huyu mama hajionee aibu, yaani anafungua mdomo na kutamka kabisa yale yaliyofanyika mwakani, yani kwenye kura yametutia doa. Kama ni doa, haya kachukue jiki sasa uoshe. Kama kweli hii ni nguo nyeupe umeitia doa, kaioshe. Utaiosha vipi? Kumbe ulijua hii tushaingia doa. Kama hutaki kufanya hivyo anavyotaka wananchi, kwa nini unaongelea neno la doa? Hili doa lishatupata na haliwezi kutoka mpaka wewe utoke hapo, ndipo hilo doa litatoka. La uking'ang'ania hapo, ili doa unaongelea kuhusu doa, yani itakuwa watu wataanza kuchukua mabrashi ya matope kuanza kupaka nchi nzima. Mabrashi ya matope watu watapaka nchi nzima. Haya ni mabrashi. Wewe unaongelea doa, sio doa. Sasa hivi hili ni brashi la matope linapakwa kwenye nchi, brashi la matope, na ni wewe aliobeba rangi. Wananchi wamebeba mabrashi, lakini wewe ndio umebeba rangi. Wanaenda kuchovya kwako, wanapaka kwenye nchi, wanachovya kwako, wanapaka kwenye nchi, na nchi ishachafuka. Sasa hivi wewe unalalamika hatuwezi kupewa mikopo, hatuwezi kufanya. Hata ungepewa mikopo, nani angefaidika? Si ni wewe tu ungefaidika? Si wewe tu ungekuwa umekalia hizo hela zote, nani angefaidika? Ungejenga barabara gani? Ungejenga shule gani? Ungesaidia nani? Ina maana hautasaidia mtu wowote. Sasa hilo doa sasa hivi unaimba kama nyimbo ya taifa, hilo sio doa. Sasa hivi ni mabrashi ya rangi, yani inataka ipigwe rangi kabisa, ipigwe rangi chafuke kabisa, kwa sababu kama mtu ukiongea naye kwa wema akishindwa kukuelewa, unaongea naye anavyotaka. Mama Samia, watu wanaongea na wewe kwa kukuambia bwana, we ni rais, step down. Sio aibu. Wenzako wana step down within 3 days, 3 weeks. Kulikuwa na prime minister wa UK kama mnakumbuka, on 2017 alikuwa anaitwa Liz. Ameshika tu prime minister wa UK for 3 weeks na ame step down. Hao ndio viongozi, sio kama wewe umeng'ang'ania pale unasema nitakufa. Hicho kiti sio cha urithi umepewa, yani umeambiwa hichi ni cha kwako, sio cha kwenye ukoo wenu, hicho ni cha Watanzania wote. Sasa wewe sasa hivi unaanza kulalamika, oh, nchi imekuwa na doa, tumeshuka chini, tutatumia rasilimali za nchi. Tuna nini cha kutumia? Migodi yote ishauzwa, viwanda ndio hivyo vishaenda na upepo, kila kitu, bahari ishaliwa, kila kitu kishaliwa. Sasa kuna kitu gani wewe unaambia wananchi? Au ndio hivyo mnataka mje vijijini mwanze kuchukua mahindi ya wananchi? Mchukue mahindi, zile nyanya, vitunguu, mabamia, magimbi, ile miogo, ndio mnataka muifanye wananchi mwawekee pressure, vitu vipande bei ili nyinyi mfaidikie pale, mtumie hizo hela, kwa sababu hamna njia nyingine mnaweza mkatumia. Hamwezi mkasema tuna vitu tunazalisha ndo tunaweza tukauza ndo tujirudishe kwenye nchi. Hamna, kila kitu tayari mshakiweka kwenye mikono ya third party. Kila kitu kina mtu mwingine, kila kitu kina mtu mwingine. Nyinyi mnawasikiliza tu, hamna chochote mnaweza mkafanya, na matilioni na matilioni na bado mnadaiwa. Na hiki ndiko kinachorudisha nchi nyuma. Na hapo tulipo, wewe unaongelea kuhusu labda doa, sio doa. Sasa hivi ni kuipaka rangi, rangi kabisa, yani rangi chafuke chafuke. Mama Samia, umemaliza watu mwaka huu, watu wamekufa. Hii sio ile Tanzania tunaijuaga, hii sio ile Tanzania tunaijuaga.
Yaani leo sio neno nzuri la kusema, lakini leo angekuwa Magufuli yupo afu amekupa ile nafasi, shika wewe, afu yeye amekaa pembeni na kuangalia na umeifanya hivi nchi, kwa kweli angejutia kwa nini amekupa, lakini hayupo hai. So hebu jifikirie habari ya nchi na doa, sijui nchi na nini, mwenye doa na alobeba rangi ni wewe. Nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys,